Ndugu zangu Waislamu, dini yetu imetuamrisha tusaidiane, na Mwenyezi Mungu akajalia jambo la kusaidiana ni jambo muhimu katika maisha ya Waislamu. Na hapa kidogo nataka munisikilize vizuri. Mara nyingi sisi Waislamu hatuzingatii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata kuyafahamu mambo yanavyotakiwa kufahamika. Sisi leo huona hili la kusaidia watu sio muhimu. Hata kukitajwa sadaka hatuangalii kuwa sadaka bora ni ile ambayo watu wanaoihitaji. Kuangalia sadaka bora ni ile iliyozoeleka kwa watu. Nani hajui fadhila za kujenga msikiti? Lakini kwenda mahali watu wana njaa hawana chakula, kwenda kuwajengea msikiti ni dalili kwamba wewe hujui sadaka hutolewa wapi. Kuwapa wenye njaa chakula walio na njaa wakashiba ni bora kuliko kuwajengea msikiti. Ni ukae ufikirie tu, hivi ikiwa mahali watu hawana msikiti ndio hawaswali? Watu wataswali. Watu ikiwa hawana maji ya kutawadhia watatayamam. Na ili iwe ni jamaa, si lazima msikiti, hata nyumbani wanaweza wakaswali jamaa. Lakini kama watu hawana chakula, wanaweza kugeuza miti ikawa ni chakula. Watu ikiwa hawana maji ya kunywa, mchanga wanaotayamam, inawezekana mchanga uwe ni maji waokoe na maisha. Hivi wewe huwa ni akili ya aina gani hii na ufahamu upi uende kwa watu wana njaa, badala ufikirie mbinu mwanzo za kuwaokoa maisha yao, uenda kuspend mamilioni kuwajengea msikiti mkubwa na hawana kula hawa watu. Ndio nikasema yataka tuelewe kwamba kutoa sadaka, tazama wale unaowapa sadaka nini wao wanahitaji. Tumelishuhudia hili hata kwa baadhi ya wanasiasa, alimradi yeye atafuta kura, na kwa kuwa msikiti ni kitu kikubwa, basi atakwenda katika jamii. Lao angewafanyia kitu kingine ingekuwa kwao ni aula zaidi. Watu waishi kwenye kijiji hawana hospitali, mtu akiugua yategemea maradhi yaliyomfika, labda akifika hospitali ashakufa kutokana na shida ya kufika hospitali. Hawana transport, wenyewe hali zao ni maskini. Waona mke amejifungua damu za mvuja, wewe utakwenda pale, utakwenda kuwajengea msikiti. Ungewajengea hospitali ingewasaidia, swala zingeendelea vile vile majumbani. Kujua priority ni kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Niwapeni tu mfano wa Abdullah ibn al-Mubarak. Huyu bwana alikuwa kila mwaka anakwenda kufanya haji. Haji ya lazima katika umri wa mwanadamu ni mara moja tu, hizi zote nyingine ni sunna. Lakini alikuwa ameshaaga watu wake, kila kitu ametayarisha. Kufika njiani akaenda kumuona mama yatima. Mama amekaa na yatima, amemshika kuku aliyekufa, amtoa manyoa. Amuulize mama, wafanya nini kuku aliyekufa? Asema, nitakuwalisha haya mayatima, hii ni amana nimeachiwa na sina uwezo na wanakufa njaa, na dini imeniruhusu kwa dharura tuweza kula mfu, hivyo mimi namfanya huu kuku niwalishe hawa mayatima. Alitoka na machozi Abdullah ibn Mubarak, akachukua ile gharama yake yote ya haji akampa yule mama, kisha akarudi zake nyumbani. Alivyorudi watu walishangaa, mbona umerudi si kawaida? Akasema, alhamdulillah, nishafanya haji yangu. Haji gani? Akasema, nimefanya bora kuliko haji, haji ya sunna, nimefanya lililokuwa bora kuliko haji. Tazameni watu walivyokuwa na upeo wa kufahamu kutafuta thawabu. Alifahamu ya kwamba wale mayatima kile atakachowapa kinaweza kuwasaidia, akawatoa katika njaa, wakakaa wiki mbili tatu mpaka mwezi. Hakuona kwenda kufanya jambo la kupata thawabu yeye peke yake. Na hili ni lingine nawapa ndugu zangu katika kaida za ajr na thawabu, kuwa ibada yoyote unaofanya ambayo manufaa yake yanawafikia wengi, hiyo ibada ni bora mbele ya Allah kuliko ile ambayo thawabu unazipata peke yako. Ukitaka niulize kwamba kukaa msikitini siku nzima nasoma Qur'ani, mimi sitoki, na kutoka kwenda kuwatafutia wajane na mayatima chakula, niwe na zurura nikibisha huku nikiwatafutia chakula, hili la kutoka kwenda kuwatafutia wale wajane chakula ni bora mbele ya Mungu kuliko la wewe kukaa msikitini siku nzima kuwasoma Qur'an. Kama huamini, nenda kaulize mashekhe wengine kwenye vitabu, soma, utakuja kuona, kwa sababu lile wewe unawashughulikia wanadamu na manufaa yake ni makubwa zaidi. Na unaposoma Qur'ani wewe unajifanyia wewe peke yako.
Hivyo ujue kile ambacho thawabu zake au manufaa yake yanawafikia wengi mbele ya Mungu, ajiri malipo yake ni makubwa kuliko ile ibada unaifanya ili upate malipo wewe peke yako.